Ndugu zangu, leo tumekuja kwa ajenda ya ufunguzi wa hizi hapa barabara, lakini naomba nikwambie mkuu wa mkoa, nimeridhika sana na miradi yote niliyotembelea toka asubuhi katika manispaa ya Sumbawanga. Nimeona weledi wa usimamizi wa miradi hii, na nikupongeze sana mtendaji mkuu wa TARURA makao makuu Engineer Seif kwa kazi kubwa ya usimamizi wa miradi ya TARURA ndani ya Tanzania. Miradi ya TARURA Tanzania sasa hivi imekuwa miradi ya mfano, kila mji ukienda mji unapendeza. Engineer Seif, hongera sana sana kwa usimamizi mzuri. Nikupongeze mratibu wa miradi Engineer Kanyike, endelea kusimamia miradi hii kupata mafanikio makubwa katika miji. Tunavyoona hivi ndio kitu tunachokihitaji. Lakini wale ma managers na ma coordinators wa miradi hii, endeleeni kusimamia miradi hii. Yule meneja wa manispaa hapa nimeona kazi nzuri. Siku nilizokuja nilikuja kukagua hii barabara kipindi kile cha nyuma, niliwapa maelekezo fulani nini cha kufanya. Mimi leo nimeridhika, kazi yenu ni nzuri wana Sumbawanga, hongereni sana hii kazi. Na niwatake wale waratibu wetu wa TARURA katika mikoa yote na katika manispaa zote na katika wilaya zote waendelee kusimamia vizuri miradi hii, kwa sababu miradi hii ndio nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi hii maanake tunaibadilisha nchi yetu kutoka kule tulikotoka mwanzo kuja katika nchi ya kisasa ambayo nchi yenye kupendeza. Hii maana yake itasaidia zaidi hata uchumi wa nchi yetu. Watu watafanya biashara katika barabara zao hata mchana hata usiku.
Changamoto moja kubwa ilikuwa ni zile idara ambazo zilikuwa zinasimamia matengenezo na ujenzi wa barabara zilikuwa vile vile zinasimamia shughuli nyingi chini ya halmashauri. Sasa baada ya kuanzishwa kwa TARURA, eneo kubwa la kusimamia limebakia kuwa ni barabara tu, na vile vile sasa wafanyakazi wetu wamekuwa wana focus zaidi kwenye barabara, na hivyo ndio sababu utaona tumekuwa na matokeo mazuri katika kutekeleza majukumu yetu. Swala lingine kama nilivyosema ni support ambayo tunaipata toka kwa Wizara Mama kwa maana ya TAMISEMI, na vile vile hata ukiangalia pamoja na kwamba fedha bado hazitoshi, lakini sasa hivi serikali inaweka nguvu kubwa sana kwenye kutuwezesha kwa rasilimali fedha vile vile na watu, lakini bado changamoto zipo upande wa rasilimali fedha, upande wa rasilimali watu, vitendea kazi, lakini hicho kidogo ambacho tunakipata tunahakikisha kwamba kinatumika kwa ufanisi mkubwa zaidi.